Yes, ni mama yake na Steven Charles Kanumba, mmoja kati ya wasanii ambao
Nitayainua macho yangu
tayari wameshafanya makubwa sana kunako kiwanda chetu hiki cha sanaa.
Tunaangalia because moja kati ya waigizaji ameweza kufika kuweza kumpa faraja, na mama alisema kwamba siku ya leo ni ngumu sana kwake na aliweza ameshindwa kuweza kuongea. Tunaona mama yake Steven Charles Kanumba anaingia taratibu kwa huzuni zaidi, haswa kwa mzazi yote lazima itakuwa ni ngumu sana kuweza kuvumilia. Tunaona mama alifika katika picha ya mwanae na akaweza kuifuta na kuibusu kwa upendo zaidi. Mama alisema kwamba kiroho Steven Charles Kanumba tupo naye, lakini kimwili hatupo naye. Tunaona mama anasalimiana.
Tayari hapo amekaa kwenye kiti, ameshafika hapa kunako viwanja hivi vya Readers. Viwanja vya Readers ameshafika, kwa hiyo tunasubiri tuone kipi ambacho kitaendelea. Yes, ni mamake na Steven Charles Kanumba ajaribu kuongea maneno mawili matatu hapa, akibadilishana mawazo na watu wengine. Yes, mamake na Steven Charles Kanumba huyo, naweza kumuona hapa tayari ameshafika kunako viwanja hivi vya Readers Club. Nikumbushe tu kwamba tukio hili limeweza kuandaliwa na wasanii mbalimbali kutoka nchini kwetu, ambapo kongole nyingi ziende kwa Steven Nyerere ambaye ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Steven Nyerere pamoja akiungana na wasanii wengine wameweza kuandaa hili tukio. Kwa kongole nyingi ziende kwa Steven Nyerere kuweza kuandaa kitu kama hiki, kuweza kuona umuhimu wa kuweza kukumbuka marehemu wetu ambao tayari wameshafanya makubwa nchini. Ni tutaendelea kumpongeza Steven Nyerere kwa hiki ambacho amekifanya, na huyo ndo mama yake Steven Charles Kanumba. Bana, kama nilivyoweza kukwambia kwamba ni moja kati ya siku adhimu kabisa, siku ambayo ama hakika lazima itakumbukwa. Ni siku ya kuweza kukumbuka marehemu wetu ambao tayari wameshafanya makubwa sana nchini, siku ambayo ama hakika taifa linakwenda kujivunia. Mbele yako ni mama yake na Steven Charles Kanumba, mmoja kati ya wasanii ambao tayari wameshafanya makubwa kunako kiwanda cha filamu. Kuna mengi ambayo wasanii wanajivunia kwa kile ambacho amekifanya Steven Charles Kanumba. Ametengeneza njia ambayo wasanii wengi sana kwa sasa wanaipita. Tukizungumzia Bongo Movie, usipomtaja Steven Charles Kanumba utakuwa hutendi haki. Ama hakika ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wakumbuke kwa mengi ambayo wameyafanya kunako tasnia yetu ya filamu. Huyo ni mama yake na Steven Charles Kanumba. Ageukia kwa. Aloni kamera yangu imekaa sawa? Mama sio baba.
Iko sawa, iko sawa. Katikati kidogo.
Katikati. Naam, geukia hivi. Oye, angalia hapo kamera sawa?
Iko sawa.
Naam, bwana, miongoni mwa watu ama naweza nikasema kwamba wasanii, naweza nikasema kwamba wazazi, ama naweza nikasema kwamba familia ambayo imefika kwenye tukio letu kubwa la faraja ya tasnia ni mama yake na Steven Charles Kanumba, mmoja kati ya wasanii ambao tayari wameshafanya makubwa kwenye kiwanda hiki cha filamu. Mama, niseme pole na karibu kwenye tafrija hii.
Asante, nashukuru sana.
Labda kwa mara ya kwanza unasikia kwamba wasanii wameanzisha kitu kama hiki, ulijisikiaje?
Kwa kweli, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nilisikia faraja sana kuona wenzetu waliotangulia mbele za haki katika tasnia hii wanakumbukwa. Niliona furaha, niliona faraja, imenitia moyo. Yaani sina jinsi ya kuielezea, bali nasema nimefurahi sana.
Kwa hawa ambao wamekianzisha hiki, una nini ambacho unaweza ukawaambia hasa?
Yaani kwanza naomba Mungu awabariki sana, na hiki walichokianzisha kiendelee. Wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na wasife moyo. Naomba kiendelee, ni kitu kizuri. Hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana, na washukuru sana. Naishukuru serikali yangu kwa kuweza kutoa kibali kitu hiki kikafanyika. Kwa hiyo nina furaha sana.
Sawa, labda kwa wale ambao labda Hawakumbuki, labda walikuwa labda hawajazaliwa, pengine wakumbushe Stephen Charles Kanumba alizaliwa mwaka gani na alitutoka mwaka gani?
Stephen Charles Kanumba alizaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1984. Stephen Charles Kanumba alitutoka tarehe 7 mwezi wa 4 2012.
Kuna kazi nyingi ambazo Stephen Charles Kanumba amezifanya. Kwako wewe kama mama, ipi ambayo ukitazama unatamani ulie? Najua kuna nyingi, lakini kuna moja ambayo ukiangalia unasema kweli huyu ni mwanangu.
Kwanza tangu ameondoka duniani siangaliagi movie yake hata moja. Kwa hiyo movie zote mimi nazipenda, ila siangaliagi hata moja. Nimejitahidi sana, hilo limenishinda.
Kwa nini labda utazame?
Hapana, nashindwa, lakini namwachia Mungu.
Tunafahamu kwamba kila mtu ana kipaji chake, lakini kwa vile ambavyo ukitazama kwa wasanii hawa ambao wapo kwa sasa, kuna mtu ambaye unahisi anaweza kwenda kuziba pengo la Stephen Charles Kanumba?
Mimi hilo siwezi kulisemea, lakini wapo, si unaona tasnia inaendelea ya filamu. Kwa hiyo mimi siwezi kulisemea.
Sawa, labda tumalize kwa serikali, labda watu ambao wameanzia hiki kitu, lakini kongole nyingi kwa Steven Nyerere, kiongozi wa wasanii, mwambie kitu.
Kiukweli Steve Nyerere namshukuru sana, amekuwa mbunifu, amekuwa ni mtu wa maono. Mungu aendelee kumsimamia, Mungu aendelee kumlinda na asikatishwe tamaa na asife moyo, aendelee kuwa mtu wa maono na mbunifu siku zote za maisha yake.
Wakati
Nimempenda na nimefurahi sana. Sifa na pongezi na maua yake yamwendee yeye.
Steven Nyerere wakati analianzisha hili jambo, kuna watu bila shaka walikuwa walimbeza, wengine walisema kwamba hutaweza.
Mimi sijui, kwangu imekuwa kama surprise. Sijui kwanza lilianzaje, lifikiriwaje. Kwangu imekuwa kama surprise, lakini naungana nao na nafurahi sana sana.
Sana, nikutakie pole, pia nikutakie sherehe njema.
Asante, nashukuru.
Bwana, shika shika sasa. Alipata umaarufu muda mfupi tu, au naweza kusema kwamba alivyohiti tu na umauti ukamkuta. Huko alipo tunaendelea kumwombea Mungu aweze kumlaza mahala pema peponi, na kubwa zaidi aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Huyu ni Sharo Milionea, mmoja kati ya wasanii ambao leo faraja ya tasnia inakwenda kuwakumbuka.